Once again.
Tunaifungua dunia, tunakutana na ugeni. Ni mtoto wa kike, yani bidada anakwenda kwa jina la Roda. Amekuja kwenye hii nyumba kwa sababu ya kuja kuifanya kazi ya kuweza kumhudumia mtu fulani, na alikuwa na mwenyeji wake ambaye alikuwa amemleta hapa. Huyu bidada anakwenda kwa jina la Roda, na muda si mrefu kuna mwamba akawa anatimba hapa. Huyu ndo bosi, basi wakawa wananyenyuka pale ili kuweza kuonesha heshima. Basi mshikaji akawaambia kaeni pale. Kwa ndo huyu, yes mkuu, ndo huyu hapa, na ni binti mzuri ambaye ninahakikisha kwamba ataweza kufanya kazi vizuri, so wala usijali. Jitahidi, yani hakikisha kwamba unafanya kile ambacho mimi nakitaka, zingatia kile ambacho mimi nakwambia. Kikubwa tu inabidi anywe dawa kwa wakati na kila kitu kiwe sawa. Muda ni mchache kweli, nadhani nitakulipa 250,000 kila mwezi. Jitahidi kufanya kama vile ambavyo nilikuwa nimekuelekeza, okay? Basi mpeleke uende ukamwelekeze sehemu ambayo atakuwa akifanyia majukumu yake. Basi bidada akawa anapelekwa moja kwa moja kwenda kuangalia jukumu lake lilikuwa ni lipi, na jukumu lake lilikuwa ni hili hapa. Jukumu lake lilikuwa ni kuweza kumhudumia huyu mshikaji ambaye tunaiona picha yake pale. Ndo huyu hapa mwamba. Huyu mwamba ni chizi bana, yani ameweza kuchizika, na mtoto wa kike amekuja hapa kwa sababu ya kuweza kumhudumia huyu mshikaji. Huyu bishangazi bana, yeye ni daktari. Kwa kuwa ni daktari, hawezi kuwa kila siku eti anamhudumia huyu mshikaji, na ndio maana kuna wadada wanaajiriwa na wanakuwa wanaifanya hiyo kazi. Na siku leo ndo ameweza kupatia huyu mtoto kike ambaye anakwenda kwa jina la Roda, na huyu mshikaji ambaye ni chizi anakwenda kwa jina la Timi. Huwezi kuamini kwamba huyu mshikaji amepata uchizi kwa sasa ni miezi 3 sasa, lakini huwezi kuamini kwamba huyu mshikaji kuna kitu ambacho kinaendelea nyuma yake dhidi ya uchizi wake. Na bidada alikuja kutambulishwa kama ndo mfanyakazi mpya ambaye atakuwa akimhudumia huyu mshikaji. Basi bidada akawa anajitambulisha pale, zingatia, asubuhi na jioni mpatie hizi dawa, usiskip hata mara moja, yani make sure kwamba kila wakati ambao inatakiwa aweze kupata dawa apate, okay? Basi bidada akawa anaitikia kwa sababu ili ndo jukumu lake kuhakikisha kwamba mshikaji anakaa peche na anapata dawa kwa wakati. Zingatia ninachokwambia tafadhali, usije ukafanya makosa hata mara moja, kwa sababu kazi yako ukubwa wake uko hapa ni kuhakikisha kwamba unampatia dawa kwa wakati. Mshikaji akaanza fujo zake, huyu hapa ni mgeni wako bana. Basi mwamba akawa anaonekana ni mcheshi kweli, akawa anacheza cheza pale. Kama unavyojua ni kwamba huyu mshikaji ana uchizi ndani yake, yani ni mtu ambaye ni chizi. Basi bidada akawa anatimba, majukumu yake ndio yalikuwa ni haya, kuhakikisha kwamba chumba cha mshikaji kinakuwa peche. Basi akawa anapanga nguo vizuri, kila kitu anakiweka freshi, vitabu vya mshikaji, japokuwa mshikaji ni chizi lakini anapenda sana kusoma vitabu kinoma noma. Basi Roda akawa anavipanga vitabu vizuri pale, alafu then akawa anamtandikia vizuri mshikaji ambaye anakwenda kwa jina la Timi. Alafu akawa anawaza kwamba da, mwanaume nsambui hivi, mzuri hivi, alafu ni chizi. Hii dunia bana. Bidada alikuwa akimsikitikia mshikaji ambaye anakwenda kwa jina la Timi, alafu then akawa anajichenga pale kuelekea kwenye majukumu yake mengine. Wakati huu mshikaji alikuwa amelala zake hapa. Huku upande wa pili wewe tunakutana huyu mshikaji ambaye anakwenda kwa jina la Ray. Huyu mwamba ni mzee wa bata, ni mzee wa kuenjoy, ni mzee wa totos. Alikuwa akiponda tu maisha. Huku upande wa mtoto wa kike alizidi kusema na huyu chizi kuhakikisha kwamba naye anaipindua na kuishatua akili yake, kuifanyiwe kama ya chizi ili mradi waweze kuelewana. Unajua ni kwamba chizi ukitaka muweze kuelewana naye, make sure kwamba naona jigeuza kuwa chizi. Ndio kitu ambacho bidada ambaye anakwenda kwa jina la Roda aliweza kuifanya ili mradi mshikaji aweze kumuelewa. GBGB, yani mimi kitu ambacho nakipenda, napenda game. Yani mkiniwekea game na football ni kitu ambacho nakipenda kweli. Sure, mimi ndo kitu ambacho nakipenda kweli. Yes, walikuwa wakipiga story kati ya mshikaji pamoja na mtoto kike, lakini story zao zilikuwa ni za kichizi chizi. Yaani ukikaa vibaya unaweza ukajikuta na wewe umekuwa chizi. Basi bidada alikuja kuzungumza na huyu mshikaji. Huyu mshikaji anaitwa James. Huyu ndo mpishi wa hapa ndani. Yaani kwenye hii nyumba mshikaji ndo mpishi. Na mtoto wa kike kuna vitu ambavyo alikuwa akihitaji kuweza kumuuliza huyu mshikaji ambaye anakwenda kwa jina la James. Na kitu ambacho alikuwa akimuuliza, alikuwa akihitaji kuweza kujua kwamba Timi anapenda nini, apendi nini, anachagua nini, achagui nini. Na mwamba alimueleza kila kitu mtoto wa kike. Anapenda sana mziki, anapenda sana mpira, anapenda sana kusoma vitabu. Hivyo ndo vitu pekee ambavyo huwa anavipenda sana Timi. Ukimfanyia hivyo ni lazima akufurahie. Bidada lakini alikuwa akimsikitikia mshikaji ambaye anakwenda kwa jina la Timi kwa sababu hali alionayo ni mbaya kweli. Wakati mwingine tunamwona mshikaji Timi hapa, na muda si mrefu Ray akatimba. Hawa ni ndugu, yani hawa ni kaka na mdogo. Timi ni mkubwa, alafu huyu Ray ni mdogo. Kilichomleta hapa Ray, amekuja anahitaji huyu mshikaji ambaye anakwenda kwa jina la Timi aweze kusign document. Huwezi kuamini kwamba mshikaji ambaye anakwenda kwa jina la Ray Amekuwa akimsainisha huyo mshikaji dokumenti zake zote. Anachokitaka ni kuweza kumnyang'anya kampuni huyu mshikaji ambaye anakwenda kwa jina la Timi. Na huwezi kuamini ni kwamba huyu mwamba Timi juu ya uchizi wake mshikaji anahusika kwa asilimia nyingi sana, na kitu ambacho anakifanyaga anamfanya mshikaji azidi kuwa chizi, na taratibu mwamba amekuwa akisaini madokumenti mengi na kila namna, na kila siku mshikaji amekuwa akipakua pesa benki kupitia saini ya mshikaji ambaye anakwenda kwa jina la Timi. Lakini imefikia hatua sasa mshikaji anataka ajirithishe hii kampuni kutoka kwenye mikono ya kakake, lakini mshikaji Timi alikuwa anahitaji kufanya hivyo. Ah, mimi nimesahau saini yangu bana. Saini hapo, saini chapchapu, saini hapo, ndakupiga ndakupasua pasua. Huwezi kuamini ni kwamba mwamba alikuwa akimtisha na kumtisha, saini hapo, na saini na saini. Basi mshikaji akawa ndo anaanza kusaini na saini bana. Mshikaji ikabidi awe ana saini pale kwa sababu mdogo wake alikuwa akimtisha kwamba atamtembezea mtimbo. Mshikaji alikuwa serious bana, anachokitaka ni aweze kuipata kampuni ya mshikaji ambaye anakwenda kwa jina la Timi. Na ile anatoka anakutana bidada Roda na alikuwa akisikiliza kila kitu. Nini ambacho kinaendelea hapa? Nimekuja kwa sababu ya kuhitaji kuweza kumhudumia. Make sure unamhudumia vizuri na uhakikishe kwamba anakunywa dawa kwa wakati. Bidada kabaki anashangaa ni kwa nini anamlazimisha kusaini. Hichi ni kitu ambacho kilimshangaza sana mtoto wa kike. Na Timba anakuta mshikaji alikuwa akilia, jamani usilie, kiukweli mimi nina huzuni, ananilazimisha kusaini na ananipiga. Ah, jamani ni kitu cha kulia hicho, usilie bana, mimi nitakufanyia kitu kizuri. Kitu gani ambacho utanifanyia wewe? Na kupromise kwamba nitakufanyia kitu kizuri mpaka uenjoy. Siku ya leo nataka nikupe show ya Diamond Platnumz. Huwezi kuamini ni kwamba mtoto wa kike akaanza kushusha magoma pale, mshikaji ni anaenjoy kinoma noma. Bidada akawa anampigia show ya live, mimi ndo Zuchu, mimi ndo sukali, shuga sukali, mimi ndo sukali ya Diamond. Nampa vitu vingi, nampa mpaka Yani ni kwamba ilikuwa ni furaha kubwa kati ya mshikaji pamoja na huyu bidada ambaye anakwenda kwa jina la Roda. Kila kitu anafanya kwa sababu ya kuweza kumfurahisha Timi. Kuna siku dawa ziliisha, mtoto kike alichokifanya ikabidi aende dukani kwenda kununua zile dawa ambazo alikuwa akimpatia mshikaji ambaye anakwenda kwa jina la Timi. Lakini cha ajabu ni kwamba kila duka la madawa akienda anakuta dawa zipo, na wanachomwambia wanamwambia zile ni dawa za mbwa na sio mbwa. Huwezi kuamini kwamba kila hospitali akienda wanamwambia zile dawa ni za mbwa, tena sio mbwa wa kawaida, ni dawa za mbwa kichaa. Na bidada alikuja kumwambia kila kitu mshikaji, inawezekanaje? Kumbe kila siku tunamnyosha mtu dawa, kumbe ni dawa za mbwa. Kumbe ndo maana anazidi kuwa chizi zaidi, badala ya kupona ndo anazidi kupata madhara kila itwapo leo. James akasema of course ni kweli, kwa sababu wakati kipindi cha nyuma anaumwaumwa hakuwa hivi. Hakika wanamkosea, kitu ambacho kinafanyika hapa ni makosa makubwa. Hapa ndo tunapewa historia fupi, ni kwamba mshikaji ambaye anakwenda kwa jina la Timi, kuna kipindi tu aliumwaga akazidiwa, akaanza kupewa dawa. Baada ya kuanza kupewa dawa, huwezi kuamini kwamba baada ya kuamka mshikaji aliamka akiwa chizi. Kwa maana hiyo mwamba alipata ugonjwa, ndugu yake akaitumia hiyo fursa ya baada Timi kuweza kuumwa, akampatia dawa ambazo zilikuwa ni dawa ambazo zinamfanya awe chizi, na hizo dawa kadri anavyozidi kunywa kila itwapo leo ndo anazidi kuwa chizi zaidi na zaidi. Hili ndo jambo ambalo mtoto wa kike amekuja kuligundua. Tunamnywesha dawa za mbwa, tena mbwa kichaa. Ah, watu makatili. Unadhani nyuma ya haya yote kuna nini? Kuna kitu gani ambacho kipo nyuma ya haya yote? Ndo mshikaji akawa anampa historia nzima mtoto wa kike ambaye anakwenda kwa jina la Roda, kwamba mshikaji aliumwa tu wiki moja. Baada ya kuumwa, baadaye tukashangaa tu ameanza kuwa chizi na akawa anapewa hizi dawa ambazo anapewa. Na cha ajabu ni kwamba dawa kwenye maduka yote hazipo, yule daktari anazitoa mbali sana zile dawa, na ndio maana zile dawa zimekuwa zikimwathiri sana mshikaji ambaye anakwenda kwa jina la Timi. Basi bana, baada ya siku 5 bidada akamfuata mshikaji, vipi, unaendeleaje? Niko sawa. Una hakika uko sawa? Yes, niko sawa. Mshikaji alikuwa akizungumza kama vile mtu mzima, yani kuna muda mshikaji anakuwa ni mzima, na kwa sasa hivi hichi kipindi huyu mshikaji hajapewa kabisa dawa zake zaidi ya siku 3. Kwa maana hiyo mshikaji akili yake kuna namna iko poa, hapo ukimpatia zile dawa ndo anazidi kuwa chizi. Una hakika kabisa kwamba uko sawa? Mshikaji alikuwa akimhakikishia mtoto wake kwamba kwa sasa hivi yuko sawa, lakini sio kwamba ndo amelikava moja kwa moja, ila kwa sasa hivi yuko sawa. Kiukweli inabidi tuweze kufanya kitu. Alikuja kumwambia kila kitu mshikaji ambaye anakwenda kwa jina la James kwamba kwa sasa hivi mshikaji kuna namna yuko sawa, kwamba mshikaji asipopata zile dawa kuna namna anajisikia afadhali, kuna namna ana uwezo wa kuwa sawa, yani kuna namna anakuwa kama binadamu wa kawaida na anatoka kwenye swala zima la uchizi. So bidada aliweza kusisitiza kwamba kwa sasa hivi haitakiwi tena mwamba apewe dawa zozote, kwa sababu tukiweza kufanya hivyo itakuwa rahisi yeye kuweza kulikava. Siku ya leo tena daktari alikuja kutimba, ni yule Daktari, na huwezi kuamini kwamba huyu daktari anashirikiana na James kuweza kuhakikisha kwamba huyu Timi anakuwa chizi. Basi akawa anamkagua. Sio kwamba anamkagua kuangalia kama amepona, anamkagua kuangalia kwamba je, uchizi unaendelea ama la, na kama uchizi ukiondoka anazidisha dozi. Huyu hapa ni mtu mzuri, mtu mzuri sana huyu Roda, mimi nimempenda. Kweli umempenda? Yes, nimempenda. Ni mtu poa, ananiimbiaga muziki, ananiletea chakula, ananifanyia vitu vizuri. Ni mtu mzuri sana huyu. Mimi kikweli nimempenda. Nitakuja kumuoa nikiwa mkubwa. Nikiwa mkubwa nitamuoa. Hey, ukiwa mkubwa umuoe. Nitamuoa. Make sure kwamba unampatia dawa. Kaletewa dawa zingine kwa sababu ya kuweza kumpatia mshikaji ambaye anakwenda kwa jina la Timi, ili mradi azidi kuwa chizi, ili mradi aweze kuchizika. Watu ni makatili, watu ni wabaya, watu wana roho mbaya kinoma noma. Na badala ya kuwa namna ilibidi aweze kuzipokea zile dawa. Kuba babake, sijawahi kuona watu wenye roho mbaya. Watu ni makatili, watu ni wabaya. Kweli binadamu mwenzako unaenda kumfanyia kitu kama kile, alafu ndugu yako toka nitoke, kaka na mdogo. Haki, unaambiwa kwamba bora ukamfadhili mbuzi, binadamu wana maudhi. Ndio maana kuna baadhi ya watu wamekuwa wakigoma kuweza kuwasaidia ndugu, kuishi karibu na ndugu, kufanya kazi pamoja na ndugu, kwa sababu ndugu ukimsaidia kuna namna anaweza kukufanyia tukio chafu ambalo huwezi kumsahau maisha yako yote. Wakati mwingine bidada alikuwa anatimba kwenye chumba cha mshikaji kwa sababu ya kusafisha, basi akawa anasafisha pale, lakini siku ya leo alikuwa na huzuni kweli. Na mshikaji akawa anamwangalia na akawa anamuuliza, vipi, shida nini? Kwani tatizo ni nini? Unaonekana hauko sawa. Bibi akabaki nashtuka, chizi amejuaje siko sawa? Sijakuzoea hivyo, huwagi hivyo kabisa. Kwamba umejuaje kwamba mimi siko sawa? Ni kwamba mshikaji kwa sasa hivi ameanza kujisikia vizuri, kwa sababu kama unavyojua ni kwamba mwamba hatumii dawa sasa hivi. Bidada amekuwa hampatii mshikaji dawa, dawa zote amekuwa akizitupa. Yani ikifika wakati wa kunywa dawa mshikaji anachukua vidonge ambavyo mshikaji anatakiwa anywe, anaenda kuvitupia chooni. So kwa sasa hivi mshikaji maendeleo yake yameanza kuwa ni mazuri, na kila kitu alikuwa akishirikiana na mshikaji ambaye anakwenda kwa jina la James. Ni lazima tufanye hivyo, tuhakikishe kwamba anakaa sawa. Hatuna muda kwa sababu lolote linaweza likatokea. So mshikaji James alikuwa akimsisitizia mtoto wa kike awe makini kwenye hili wasije wakagundulika, kwa sababu wakigundulika tu watakuwa wamemponza Timi, wameweza kuponza na vibarua vyao. Huku brother kama kawaida anamletea mshikaji madokumenti azidi kusaini, na mwamba hawezi kugoma, yeye ni anasaini tu, saini hapa. Mshikaji anamwangalia tu anasaini, twende saini hapa, yani anampa tu sehemu za kuweza kusaini mshikaji. Kitu ambacho anakifanya, anahitaji kuweza kujilithisha kampuni ya huyo mshikaji ambaye anakwenda kwa jina la Timi, kwani mshikaji Timi ndo tajiri kwenye hili jumba. Hili jumba ni la kwake, kampuni ambayo Ray anafanya kazi ni ya kwake. So Ray anataka kumuibia mali ndugu yake, anataka kuchukua mali za kakake. Nipe peni yangu. Alafu mshikaji akawa anajichenga pale, bye bye bye. Alafu mwamba akawa amelala pale. Baada ya masaa 6, huwezi kuamini kwamba brother alitoka amekasirika kinoma noma. Hivyo Timi, una akili timamu wewe? Nini brother? Una akili timamu? Yaani umeenda kusaini saini ambayo sio ya kwako. Mimi itakuwa nimesahau. Unasahau vipi? Unawezaje kusahau saini yako? Kiukweli mimi sielewi. Mimi nimesahau bana. Unawezaje kusahau saini yako? Huwezi kuamini kwamba Timi amesaini saini ambazo si sahihi kwenye dokumenti ama nyaraka za kuweza kumkabidhisha mdogo wake kampuni. So mshikaji alikasirika kinoma noma. Wala usijali ndugu yangu, tutasaini nyingine, kanda nyingine, mimi nitakuja kusaini nyingine. Kivipi? Mwamba alikasirika kinoma noma. Ray alikasirika barabara, alafu akawa anajichenga pale. Alichokifanya huwezi kuamini kwamba kaenda kuongeza madawa mengine, na hizi dawa za sasa hivi sio dawa za kuweza kumfanya mshikaji awe chizi, ni dawa za kumuua taratibu. Make sure anakunywa asubuhi na jioni. Afu mwamba akawa anajichenga pale. Bila akiangalia hizi dawa, huwezi kuamini kwamba zilikuwa ni dawa za kumteketeza kabisa mshikaji ambaye anakwenda kwa jina la Timi. Moja kwa moja bidada alitimba mpaka kwa James. Hatuna muda, hatuna muda tena. Nimepewa madawa mengine, na haya madawa nilivyoona ni madawa ambayo ni sumu ambayo itakuwa ikimuua Timi taratibu. Kwa sasa hivi hawampatii tena madawa ya kuweza kumfanya awe chizi. Kwa sasa hivi wanampatia madawa ya kumuua taratibu. Unajua unapewa madawa alafu then unaweza ukapewa sumu leo alafu mwisho wa siku unakufa baada ya siku 20, 30, mwezi mpaka mwaka kabisa. Muda si mrefu huwezi kuamini kwamba boss kafumania. Kumbe ndo michongo yenu. Alafu kumbe nyinyi ndo mnaniharibia kila kitu, si ndio? Kumbe ni nyinyi. Sasa sikia niwaambieni kitu kimoja, mmeingia mikono mibaya, hamwezi kusurvive. Yaani kusurvive mbele yangu hamwezi. Lakini mimi nawapatia ofa. Kwa yeyote ambaye atakubali kufanya kazi na mimi na ataufumba mdomo wake, nitampatia milioni 20. James, Vipi, uko tayari kuweza kuipokea milioni 20? Kiukweli mimi kumsaliti boss Timmy kiukweli. Mshikaji anahofia, Mwamba akawa anacheka kwamba mnanipinga si ndio? Mnahitaji kufa. Ngoja niwaoneshe ukenge. Huwezi kuamini kwamba muda si mrefu timu ya Katimba. Huwezi kuamini kwamba alikuwa ameweka sura ya mbuzi, sura ya nongota. Alafu mshikaji alichokifanya akawa anaufunga mlango pale, alafu akamsogelea ndugu yake. Kweli Lil, hiki ndo nakuja kunilipa kwa yote ambayo nilikufanyia? Yaani kwa kila kitu ambacho nimekifanya kwenye maisha yako ndo nakuja kunilipa haya? Kweli? Ulitaka nikufanyie nini wewe? Ulitaka nikukabidhi nini? Gunia la chawa au? Nimekupa kila kitu. Nimekupa nyumba, nikakupa kazi kwenye kampuni, nimekupa maisha, nimekutoa kijijini, nimekuleta mjini. Unataka nini? Mbona ufadhiliki? Mimi ni kaka yako Lei. Mimi ni kaka yako. Kwa nini unifanyia haya yote? Lakini no problem. Hakuna shida. Kwa kuwa umeamua kunifanyia unyang'au, acha uweze kulipa kwa yale ambayo ulikuwa umeyafanya. Daktari wako kwa sasa hivi ameshakamatwa, yuko polisi, na muda si mrefu hapa polisi wanakuja kuweza kukuaresti na wewe. Huwezi kuamini kwamba mwamba akachanganyikiwa. Ray alipagawa, alichanganyikiwa kinoma noma. Muda si mrefu askari polisi wanakuja. Huwezi kuamini ni kwamba Ray alikuja kukamatwa na aliweza kufungwa miaka 20 magereza, na daktari aliweza kupewa kesi mbili za kuweza kutaka kufanya mauaji na kuweza kuyatumia madawa kimakosa. So aliweza kufungwa naye miaka 18. Na kwa sasa hivi huwezi kuamini kwamba mshikaji aliweza kupona na akawa chikopa kabisa, na alikuwa akiwashukuru hao wawili kati ya James pamoja na bidada ambaye anakwenda kwa jina la Roda, kwa sababu hao ndio wamemsaidia kwa kiwango cha juu, na aliwaahidi kwamba atawapatia kila mtu milioni 30 30. Yani bidada atapokea milioni 30 na mshikaji atapokea milioni 30. Wakabaki na shangaa, mkuu, hatujakuelewa nini ambacho unakimaanisha ni milioni 30 kivipi? Mmenisaidia, mmenisaidia sana. Hii mimi nafanya kwa sababu ya kuweza kulipa fadhila kwenu. Huwezi kuamini kwamba kila mtu alibaki anashangaza, jamani asante. Mimi ndo kuwashukuru nyinyi. Mimi ndo natakiwa niweze kuwashukuru nyinyi. Hamkuonesha tamaa. Hata alipotaka kuweza kuwapatia milioni 20 hamkuonesha tamaa. Huwezi kuamini kwamba ilikuwa ni furaha kubwa sana kati ya wawili. Wameweza kumsaidia mshikaji na wao wameweza kusaidia maisha sasa hivi, na sisi ni matajiri. Huwezi kuamini kwamba wawili walikuja kuwa wachumba, wakaja kuoana na wakaja kuzaa watoto mchele, na mtoto wa kwanza wakamuita Genius. Na wanalipenda jina langu hawa. Kwa wale ambao unashiriki pamoja na matangazo, namba ni ile ile ambako upande wa juu upande wa kushoto 0755 66000 3. Tunapicha comment yako, niambie unaitwa nani, tukiwa wapi na maoni yako wewe ni yapi, na usahau kuweza kusubscribe. Na mimi ni yule Genius sauti ya nangata, yani sauti ya Simba. Kuna watu wengi wamekuwa wakiniuliza kwamba Genius, hivi yule msanii wako Kamba The Don hajatoa wimbo mpya? Habari ni kwamba ametoa wimbo mpya, na kwa sasa hivi huwezi kuamini kwamba ametoa na Chino Wanaman. Cha msingi tu ingia YouTube pale upande wa kusearch, kasearch andika Kamba The Don na Chino Wanaman. Utaiona ngoma kama ambavyo inaonekana kwenye screen yako hapo. Utakachofanya utaibofya na kwenda kusikiliza mwanzo mpaka mwisho. Baada ya kufanya hivyo, usisahau kuweza kudondosha comment yako na kuweza kuniambia kwamba Genius, nimeijua hii nyimbo kupitia wewe. Jamani, mumsupport msanii wangu. Huyo ni msanii wangu, mimi ni meneja wake. Msupportini jamani, kama ambavyo mnanisupporti mimi hii Genius.